Hiyo rubaa hiyo.
Naam.
Kuna swali hapa ambayo imeulizwa kwamba assalamu alaikum Iqra. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema sasa mimi Ramadhani iliingia nikawa naendelea na kusoma Quran, ni sawa ama ningefaa kuanza mwanzo tena?
Tayib.
Rashid Junction Soma.
Ama kwa hakika kwanza tunampongeza huyu bwana aliyouliza, Bwana Rashid. Kwa ukweli Qur'ani haina muda maalum wa kusoma. Tumetakiwa saa zote tuisome Qur'an.
Ndio.
Na zaidi tukaambiwa ni katika mwezi huu wa Ramadhani tukithirishe. Sasa kama wewe bwana ulikuwa umeanza kuendelea na Qur'an na umefikia Ramadhani ukawa wewe unaendelea nayo, hatukwambii anza mwanzo. Endelea na uendelee nayo, na fadhila zote zile ambazo kwamba ziko ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa mwenye kusoma Qur'ani utakuwa mwenye kuzipata.
Kwa hivyo aendelee amalize aanze.
Aendelee, amalize, arudi aendelee nayo tena.
Kwa hivyo
Sio aendelee afike mwisho, pengine ako juzu ya 20.
ndio.
Amefikia hapo juzu ya 20. Mwezi wa Ramadhani umeanza, ikianza yeye anaingia 21. Sasa hatumwambii kwamba aendelee na zile juzu 10, akimaliza juzu 10 basi aache, hapana.
Aache.
Aendelee kuzikamilisha juzu zake 10, alafu afanyeje? Aanze tena upya. Pia aweza mtu kupanga ratiba kwa siku, pengine nikagawanyisha, niko na juzu 3, na si lazima ufuatishe zote. Waweza kusema leo siku moja nitasoma juzu 3, asubuhi nihakikishe mpaka dhuhuri nimemaliza juzu 1, alafu masaa ya saa 8 hivi ama saa 9 nayo mpaka kufikia saa 12 hivyo nisome juzu 1, na baada ya magharibi huko mpaka kumaliza tarawih huko kulala kwangu nimemaliza juzu 1. Sasa hizi muda aweza kuzisoma juzu tofauti tofauti, na ikawa yeye bado ako katika fadhila zile zile ambazo kwamba anazozipata mwenye kusoma Qur'an.
Aha, kweli kabisa. Kwa hivyo kumbuka tu msikilizaji kupitia 0727444454 au 0738648881, 0727444454 au 0738648881 unaweza kutuuliza swali lote kuhusiana na mada ya siku ya leo.
Naam.
Na sasa kwako Sheikh, tuende kwenye faida nyingine.
Tayeb. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ulipokuwa ukiingia mwezi wa Ramadhani akiwafanyia mazuri masahaba wake na akiwapatia bashair alkhairat, yani akiwabashiria mambo ya kheri.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Akiwaambia atakum ramadhanan, umewajilieni mwezi wa Ramadhani. Kwa nini Mtume awaambie maswahaba hivyo, ambapo kwamba maswahaba hata udoe wao sisi hatufikii, kwa sababu ni wale ambao kwamba waliokuwa katika nyayo za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, akifanya aliyoyafanya na maswahaba wakimuona na mengine wakimuuliza, na hapo hapo utakuta kwamba Mtume akiwakusanya akiwapea maneno mazuri. Mwezi wa Ramadhani umekuja sasa, mwezi huu ni mwezi ambao kwamba ni mwezi mtukufu, ndani yake kuna matukufu. Mwenyezi Mungu amefaradhia ndani yake saumu na mengi ambayo kwamba yalielezwa katika hadithi kama hiyo. Akasema ndani yake kumefunguliwa milango ya pepo, kumefungwa milango ya moto, kumefungwa mashaitani. Yote haya ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kutuonyesha kwamba ndani ya hayo tunafaa tufaidike kwa kufanya yale ambayo kwamba ya khairati. Wakati wa nyuma ikiwa si Ramadhani, tunasema mashetani bado wanatuliwaza akili zetu, wanatupumbaza, wanatughilibu nyoyo zetu, tunafanya mambo mabaya. Lakini tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Ramadhani mashetani hufungwa, milango ya moto ya Jahannam inafungwa, inafunguliwa ni milango ya pepo. Kwa nini mimi na wewe tusiwe na hamu ya kutaka kuingia katika milango kama hii? Ili tuwe ni wenye kuingia, ni lazima tufate haya ambayo kwamba yako ndani yake, na ni mengi ya faida. Moja tukasema ni hilo la kusoma Qur'an. Pili, katika faida ambazo kwamba ziko ndani ya mwezi wa Ramadhan, alqiyamu, kusimama, kisimamo cha usiku, ima tarawih kama walivyoeleza wanazuoni. Mwenye kusimama kuswali tarawih ako na fadhila. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameeleza fadhila kama hizo, kama tulivyotangulia. Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake, sawa, bora awe na iman na ihtisab liwajhi llahi alkarim. Usifanye kitu useme kwamba watu wanafanya na mimi nifanye. Lazima kwanza uangalie kwenye moyo wako umeweka nia gani ya kufanya kile kitu. Usishangae ukaambiwa wewe siku ya malipo habaa manthura katika somo yako, waliyadhu billahi min dhalika. Mungu asijalie katika hali hiyo. Na utashangaa kwa nini Mbona naambiwa mimi hapa sina kitu na nimefunga miezi yote katika kila mwaka ukija wa Ramadhani mimi nafunga, na isitoshe hata saumu za sunna mimi nafunga. Lakini tutakwambia ya kwamba kabla hatujafikia huko, tujiangalie na tujirekebishe, nia zetu zilikuwa ni nia gani? Ndio pale akasema imanan wahtisaban, tuwe na imani, tuamini kwamba hii saumu ni faradhi kwetu sisi, tumefaradhiwa, na tuwe na imani na yakini kwa kuwa tutalipwa malipo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyachukulia majukumu yake kutulipa kwa hayo saumu. Kwa hivyo walqiyamu, na kufunga, wa huwa shahru sabri, Ramadhani ni mwezi wa kusubiri. Tabaan, pengine mtasema kawaida mwezi wa subra iko siku zote, kwa sababu Allah atuambia inna Allaha ma'a sabirin.
Ndio.
Kwa nini basi tusubiri Ramadhani peke yake? Ndiyo, Ramadhani ni aula zaidi mtu kuwa na subra, kwa sababu Ramadhani tumewekewa mambo ambayo kwamba hayako katika miezi mingine. Mfano, leo utakuta aliyekuwa tajiri na aliyekuwa ni maskini wote wako katika hali moja.
Ndio.
Yule ambaye ni tajiri, yeye alikuwa na uwezo akifanya mazuri, akila chakula vizuri, akikula mpaka akishiba. Mwingine maskini akiinuka asubuhi hana kitu, lakini utakuta hali yao imekuja ni moja. Ile imani na subra ikampelekea tajiri akaweza kustahimiliana na lile akafunga. Kisha pia ile subra ambayo kwamba iko ndani ya mwezi wa Ramadhani inamuonyesha yule tajiri kwamba hapa kweli kuna watu wanastahili wafanyiwe ihsan, waangaliwe, wafanyiwe muawa na usaidizi, kwani kama vile mimi niko leo najihisi vile nimefunga kuanzia usubuhi mpaka jioni sijakula kitu. Je, huyu ambaye kwamba hana kitu wakati si Ramadhani? Kwa hivyo itampelekea katika kumjenga imani yake zaidi, ikiwa bado akali na udhaifu wa imani. Hiyo pia ni faida ambayo kwamba ipo katika mwezi wa Ramadhani. Tuzidisheni subra kwa kila mambo, kwa kila balaa, kwa kila yanayotukumba ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuwe na subra zaidi. Subra hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani akiinuka wakati yeye ameinuka na saumu, kuna mambo saa nyingine anamfikia. Ili aweze kuwa na subra, akifika mambo kama haya afanye vile alivyotuambia Mtume. Wakati akija mmoja wako akija akakutusi na wewe umefunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, subra yako utaifanya nini pale? Mwambie inni swaimu, mimi nimefunga. Isubirishe nafsi yako, usubirishe katika yale ambayo kwamba unayoyaona ni madhila kwako wewe. Mwenzako anakutusi ovyo barabarani, lakini kwa kuwa umefunga wewe hufai kumjibu. Na hata kama hukufunga pia ni vizuri unyamaze. Lakini wanadamu twajijua sisi hatuna subra wakati mwingine katika mambo kama hayo.
Ndio.
Sasa ndani ya mwezi wa Ramadhani Mtume ametufunza tuwe na subra. Wakati akikuja mmoja akikutusi, wewe nyamaza na umwambie nimefunga bana, uachane na yeye uende zako. Na hili litaturejesha kule kule nyuma kwamba Muislamu amekatazwa kupambana na mambo kama haya katika kujibizana. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na maswahaba zake katika makao waliokuwa wamekaa wakielezana mambo ya dunia, mambo ya akhira, astaghfirullah. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ametuambia ghanimatul majalis dhikrul janna, vikao vyenye faida, vikao vyenye mambo mazuri na faida kubwa ni vikao ambazo kwamba ndani yake hutajwa mambo ya kheri ya peponi. Sasa Mtume alikuwa amekaa na maswahaba wake wakitaja mambo kama hayo ya kheri. Muda si mrefu akapita bwana mmoja hapo. Alipopita akaanza kutoa matusi kumtukana sahaba mmoja katika hao waliokuwa hapo. Anamtusi matusi, anamtusi matusi. Wale waliokuwa wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamwangalia mwenye anatusiwa, na mwenye anatusiwa amekaa kimya, hatoi sauti kujibu jawabu lake, bali anatoa tabasam na kuonyesha kwamba yeye anafurahia na yale matusi anayotukana. Hata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiangalia akaonekana kwamba na yeye pia anacheka. Kaenda hali kama hiyo mpaka mwisho ikafikia mahali yule bwana akatoa matusi mabaya sana, akamtusia wazazi wake. Alipofika hapo kuwatusi wazazi wa yule bwana anayemtusi, kwa kweli yule bwana imani ikamuondokea ile subra, akasema hapana, mimi natusiwe ni vile ninavyotaka, lakini kutusiwa mamangu na babangu hapana. Na ndio Mtume akatwambia Usisababishe kutusi wazazi wako. Wakamuuliza, ya Rasulullah, vipi mtu atasababisha atusiwe wazazi wake? Kusababisha kutusi ni usimtusi mtu. Ukimtusi mtu mzazi wake, na yeye atakutusia mzazi wako. Ndio akasema usimtusi babako wala mamako. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ile hali alipoiona kwamba ananyamaza sahaba wake baada ya kuwa anatusiwa, akafurahia na ile hali akawa anacheka. Lakini ilipofika mahali hapo kwamba matusi alikuja sasa ni ya baba na wazazi wake kwa ujumla, kutusiwa ule sahaba, akawa ni mwenye kukasirika na kubadilisha uso wake. Na riwaya ziko tofauti, wengine wakasema ile kuonekana katika mtizamo wa uso wake kubadilika ile sura yake ilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasirike. Wengine wakasema huyu bwana alipoona matusi amekuwa kiasi hiko sasa cha wazazi wake, akawa ni mwenye kumregeshea matusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kukasirika na hilo, na ndio akatwambia tuwe na subra katika mambo kama hayo. Kwa hivyo ni subra ni moja katika faida ambazo kwamba ziko ndani ya mwezi wa Ramadhani, tukithirisheni sana na hata tukimaliza mwezi wa Ramadhani inshallah.
Kweli kabisa. Acha tupokee simu moja hapa. Iqra FM, halo.
Naam.
Hello,
Karibu sana kwenye kipindi cha Tende ya Ramadhani. Nani unapiga ukiwa wapi?
mimi naitwa Ayan kutoka.